Alhamdulillahi alladhi biyadihi maqalidu al-umur mukhriju awliyaihi min adh-dhulumati ila an-nur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-malik al-ghafur. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu mukhriju khalaiq min ad-dujur. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladhina lam taghurrahum alhayatu ad-dunya wa lam yaghurrahum billahi al-gharur. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faya ayyuhal ikhwatu almuslimun, ndugu Waislamu, na kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ninavyohusia nami kufanya hivyo. Hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetuneemesha neema kubwa ya kumwamini. Pia ni wajibu wetu tumwogope Mola wetu huyo na tufahamu kwamba ufunguo wa kheri zote ni kutohadaika na hadaa za ulimwengu, na ufunguo wa shakawa zote ni kuhadaika na kuvamia hadaa za ulimwengu. Njia ya kuikuza imani yetu tuliyoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutumia akili zetu na kuzingatia huu ulimwengu na vilivyomo ndani yake, kwani kila kilichomo ulimwenguni kinatujulisha waziwazi kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake mkubwa alionao. Lakini ikiwa tutahadaika na mapambo ya ulimwengu tukajifanya kuwa hatuzioni dalili hizo wala hatuoni haki, basi tutakuwa katika hali mbaya sana hapa duniani, bali na pia huko akhera kwendako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika Sura Al-Isra aya 72, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, yaani yeyote amejifanya kipofu hapa duniani na akajifanya kama hazioni dalili zinazoonyesha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa ndiye mwenye kuumba viumbe vyote, akaendelea mtu huyo kuzifuata hadaa za kilimwengu, basi mtu huyo huko akhera atazidi kupofuka na atazidi kupotea. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, tusihadaike na maisha ya kidunia tukasahau maisha ya akhera, kwani mtu mwenye akili timamu ni yule anayejitengenezea akhera yake kwa kufanya amali njema na kutaraji malipo mazuri kutoka kwa Mola wake. Pia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutufahamisha hayo alisema, alkais man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal ahmaq man ittaba nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amana. Yaani mtu mwenye akili barabara ni yule ambaye anahesabu nafsi yake akajitahidi kufanya amali njema zitakazomfaa baada ya kufa, na mtu mpumbavu asiye na akili ni yule anayefuata matamanio ya nafsi yake kisha akatamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe malipo mazuri kwa amali asizozifanya. Ndugu zangu Waislamu, mauti ni jambo ambalo kila mmoja wetu analijua, na yakishafika mauti mtu hutengwa na kila kitu chake, mke wake, watoto wake na kadhalika. Mali yake hukusanywa na kugawiwa kwa warithi wake. Kukimbiwa na vipenzi vyake vyote. Wale wanaompenda sana hapa duniani ndio watakaofanya haraka haraka kumtoa nyumbani mwake na kumtayarishia makazi mengine mapya kabisa. Makazi hayo ni shimo katika ardhi lisilo na tandiko, taa wala dirisha. Hana rafiki wala mzungumzaji. Watu wote waliomsindikiza wamwache humo peke yake, na badala yake na baada ya kufukiwa tu wadudu wamsogelee, waule mwili wake uoze uchakae, amalizike kabisa. Kitakachobaki ni roho yake na amali yake, siyo kiwiliwili wala uzuri wake.
Na hapo hatakuwa na la kumwokoa isipokuwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amali zake njema alizozifanya hapa hapa duniani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu na mrehemevu kwa viumbe vyake, kwani ametoa ahadi ya kweli kwa wale wanaoamini na kufanya mema kuwa atawalipa pepo za daraja ya juu kabisa, kama alivyosema katika Suratul Kahf aya 108, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Maana ni kwamba kwa hakika wale walioamini kikweli Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakaambatanisha imani hiyo na vitendo vyema, bila shaka makazi yao yatakuwa kwenye hizo daraja za juu kabisa za pepo za Firdaus. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Ndugu Waislamu, ni wajibu wetu tudumu kufanya mema na kuacha mabaya ili tupate malipo mema kama hayo kuanzia hapa duniani na huko akhera. Ndugu Waislamu, nguzo nyingine iliyoko mbele yetu ni ibada tukufu ya hija ambayo hutekelezwa kwa wenye vigezo maalum kama vile kumiliki nauli ya halali ya kwenda na kurudi pamoja na masurufu mengine yatakayohitajika safarini. Awaachie watu nyumbani kwake pesa za matumizi kwa muda wote atakaokuwa hayupo pamoja nao. Alipe madeni yake yote anayodaiwa pamoja na kuomba toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa wale wote waliokwaruzana katika maisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Imran aya 97, walillahi ala nnasi hijju lbaiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Yaani Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhishia watu wote wenye uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya hija, basi alimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli, akatekeleza amri zake, huyo amefaulu. Ama yule atakayekanusha amri zake, huyo amepata hasara kubwa iliyoje, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala si muhitaji wa ibada zetu, bali ibada zetu ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Jambo la mwisho, tunakumbushana kuwa kwa wale ambao hatujaanza kufunga sunna ya funga sita za Shawwal, basi bado fursa tunayo, na kama tujuavyo kuwa malipo yake ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Mola wetu mtukufu, tuongoze njia za kheri, utuingize peponi pamoja na waja wako wema waliotangulia. Amin birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.